Ndio wachangie katika kuboresha Murang'a na kuboresha Kenya. Tunataka tukubaliane kilimo ya Murang'a, kilimo ya makorovia, ya kahawa, ya chai, mambo ya kuzalisha maziwa. Ni vipi mkulima anaweza kutumia kilimo kuweka pesa kwa mfuko, ndio tuondoe umaskini kuanzia hapa mashinani. Tunataka tukubaliane na nyinyi mambo gani tutayafanya kupanga soko, mambo gani tutayapanga kupanga mambo ya value addition, mambo ya agro processing, ili yale mazao muko nayo muweze kupata dhamana zaidi na muweze kupata pesa zaidi, ndio tuondoe umaskini mashinani na tuweke pesa kwa mfuko ya kila mwananchi. Tunataka vile vile kukubaliana mambo ya inputs. Tutakubaliana vipi? Ni changamoto aina gani mko nayo kwa mambo ya inputs, mambo ya mbolea, mambo ya chakula ya mifugo yetu? Tutafanya nini ndio kila mkulima aweze kupata mazao zaidi pale shambani, ndio tutumie hiyo kilimo na mazao zaidi kuwaongezea pesa ambayo mnaweka kwa mifuko yenu. Tunataka tukubaliane mambo ya matibabu. Tunajua tuko na mahospitali, tuko na watu wako na NHIF. We want to understand from you people, what is it that we need to do to improve on delivery of our NHIF program? We want to know from you where we have success, where we do not have a success, and what recommendations do you have so that the next government of Kenya can deliver in accordance with your priorities and in accordance with your recommendation. Tunaelewana jameni? Tunataka kujua tumejenga barabara kadhaa hapa Murang'a, karibu kilomita 600. Ni mahali gani mungetaka priorities ya the next government ielekee? Ni mahali gani mungependa mambo haya ya stima ambayo haijafika everywhere? Where are the gaps? Ni mahali gani bado tuko na pengo na ni vipi tutashirikiana pamoja na nyinyi ili wakati tunapanga mambo ya serikali ya mwaka ujao, mwaka huu, sorry, county, and to keep so that we keep our word. Every year we will come back to Murang'a to assess our performance and to assess our implementation of the agreement and the charter we will sign between us and the people of Murang'a County. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Na tunafanya hivi kwa sababu matapeli na wakora wamejaa kwa siasa. Watu ambao ni wa kuongea tu mambo ambayo unataka kusikia and they have no plan of implementing anything. Wale tunashindana na wao, mnajua they have no track record. Hiyo watu tunashindana na wao, wale watu wa madharau, they have no track record. Hawana track record ya kazi yoyote. Track record wako nayo ni track record ya utapeli. Walianza na huko nyuma, waliingia kwa KANU wakatapeli Moi, wakavunja KANU. Wakaenda huko kwa CORD wakatapeliana, CORD ikapotea. Wakakuja hapo kwa NASA wakatapeli watu wa NASA, NASA ikasambaratika. Kina Musalia wako hapa, kina Wetangula wako hapa, kwa sababu ya utapeli ya wale. Wakapitia mlango ya nyuma, wakaingia kwa serikali yetu, wakakuja wakasambaratisha serikali yetu, wakasambaratisha mpango yetu ya Big Four.
Wakavunja ile Jubilee tulikuwa naye. Ndio hawa baada ya kumalizana na Jubilee, sisi ndio mnatuona tuko hapa, kwa sababu Jubilee walitapeli wakasambaratisha. Ule wa mwisho hata mahali walipo sasa, kwa ile kundi yao ya kuzimia na Oka, hata huko ndani wa mwisho kutapeliwa ni ule Kalonzo Musyoka. Mliona kwa sababu ya utapeli na udanganyifu. Sasa Kalonzo Musyoka mara ya mwisho nilimuona amerudi hata anaangalia ng'ombe yake. Nyinyi mnaelewa vile maneno ilivyo. Sasa watu wa Murang'a na wauliza, mtu mwenye ako na historia ya kutapeli watu na ukora na udanganyifu, na kama anaweza kutapeli viongozi wenzake, nyinyi wananchi mtapona kweli? Muko na bahati? Muko na chenu pale? Kama anaweza kutapeli viongozi wenzake, si nyinyi mtahangaika na huyo jamaa? Na ndio tunasema kama Wakenya, yule Bob Marley alisema, you can fool some people sometime, but you cannot fool all the people all the time. So sasa siku ya kiyama imefika kwa viongozi wakora, matapeli na wale wa kudanganya wenzao. We have a date with them on 9th of August. Ndio tuondoe kabisa once and for all siasa ya ukabila, siasa ya udanganyifu, siasa ya utapeli, siasa ya ukora. In one shot tutamalizana na wao tarehe 9 mwezi wa 8, so that we can free our nation, ili tufungue taifa letu kutoka minyororo ya siasa mbaya ya utapeli na ukora, na Kenya iweze kupiga hatua mahali ambapo tutainua biashara, kilimo ya kila Mkenya, and we can truly be the prosperous nation that we have always had the potential to be. So watu wa Murang'a tunawauliza hapa, hakuna haja ukifika hapa uanze kusema mheshimiwa fulani, mheshimiwa fulani. No, leo hapa tumekuja kuzungumza. So wewe wachana na protocol. Ukifika hapa useme ile tunataka Murang'a, hapa tuko na pendekezo hii, tuko na pendekezo hii, na sisi tutaketi hapa kusikiza mambo yenu. Sawa sawa? Si mmekuwa mmezoea mkitusikiza tukiwaambia. Leo tuko tayari kuketi chini na kusikiza vile mnatuambia. Tumeelewana watu wa Murang'a? Tuihamwe. Fio. Fio fio. Kabisa. Pamoja. Bas, mimi nataka niwachie hapo na nataka nifungue hii sehemu ya vile mnataka kutuchangia mawazo yenu na ideas mko nazo katika ile program yetu ya kuendesha taifa letu la Kenya. Asanteni sana, Mungu awabariki. We are here.
Ya, kuna waheshimiwa wawili wameingia. Mmoja anaitwa Jaguar, Mheshimiwa Starehe.